Kusikia na kuelewa sauti ya Mungu. Jinsi ya kusikia na kuelewa sauti ya Mungu. Leo ikiwa ni siku ya pili au kipindi cha pili katika mwendelezo wa somo hili la jinsi ya kusikia na kuelewa sauti ya Mungu. Pengine kwa ufupi tu, nikirejea mahali ambapo tumetoka, ya kwamba kama ambavyo kichwa kinachosema jinsi ya kusikia na kuelewa sauti ya Mungu. Sasa hapa kuna mambo mawili, kuna kusikia na kuna kuelewa. Kusikia ni jambo moja, lakini kuelewa ni jambo jingine. Na hapa tunaposema kusikia na kuelewa ni kwa habari ya sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anasema, Mungu anazungumza, na sisi tunasema na tunazungumza na Mungu. Sasa kama kuna mawasiliano kwa maana ya sisi kuzungumza na Mungu na Mungu anazungumza na sisi, ili kusudi tuweze kuelewana, lazima kuna jambo la kwanza kusikia, lakini jambo la pili ni kuelewa. Kwa hiyo unaweza ukasikia, lakini hiyo sauti ikawa haina maana kwako, lakini ukielewa itakuwa imekamilisha ile maana ya hiyo sauti. Kwa hiyo tunatakiwa tuunganishe hivi vitu vyote kwa maana ya kusikia, lakini pia tusikomee tu kusikia na tuielewe hiyo sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wiki iliyopita tulizungumza kwa habari ya malengo ya hili somo. Na malengo ya hili somo tulisema yako mangapi?
Matatu.
Tulisema malengo yako matatu. Na lengo la kwanza tukasema ni ili iweje? Kwa nini tunajifunza somo kama hili? Sababu za nini kinachotufanya tujifunze hili somo? Watu wengi tumeokoka, tuko makanisani, tuko wapi na wapi, tumekuwa tukienenda tu kama desturi, kama kawaida, lakini kuna kitu cha tofauti chenye maana sana ambacho tunakimisi, na tunakimisi kutokana na kushindwa kuelewa na kusikia sauti ya Mungu. Tumekuwa tukiomba kwa Mungu mara nyingi sana, tumekuwa tukiomba mambo mengi sana, lakini Mungu kuna wakati ametujibu, lakini hatujaelewa kama ametujibu. Ni kwa nini? Kwa sababu hatujui Mungu ametujibu. Na ndio hiyo inatupelekea sasa tuweze kupata ufahamu ya kwamba Mungu naye anasema, na anaposema na sisi anasemaje, ili kusudi wakati mwingine anaposema na sisi tuweze kuelewa na kuchukua hatua kwa kile ambacho Mungu amesema nasi. Tulisema lengo la kwanza ni nini?
Ili tuishi sawasawa na mapenzi au kusudi la Mungu tuwapo duniani.
Ili tuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu, kwa sababu kila mmoja aliyepo duniani hayupo kwa hasara, na kila kiumbe aliyepo duniani hayupo kwa hasara. Mbu na nzi hawapo duniani kwa bahati mbaya, sawa? Mungu amewaumba kwa kusudi maalum. Kwa hiyo kama mbu na nzi wana maana duniani, je, wewe una nini? Maana yake thamani yetu na maana yetu kuwepo duniani ni kubwa kuliko, lakini thamani yetu itaonekana haina maana kama tutashindwa kuelewa Mungu anapozungumza na sisi. Kwa hiyo ni kusudi yatimie yale makusudi ya kila moja moja ambayo Mungu amemuumbia kuwepo kufanya hapa duniani. Lazima kwanza aelewe jinsi Mungu anavyosema naye, ili kusudi Mungu atakaposema na kumwelekeza aweze kutekeleza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, jambo la pili tukasema ni nini?
Kujenga na kudumisha mahusiano baina ya mtu na Mungu.
Ili kujenga na kudumisha mahusiano baina ya mtu na Mungu. Na kitu ambacho huwa kinakoleza au kuunganisha mahusiano kwa karibu ni mawasiliano. Kinachokoleza na kuunganisha mahusiano kwa karibu ni mawasiliano. Lakini haya mawasiliano yasipokuwepo, maana yake hata mahusiano yatakuwa ni shida. Na ndio maana kuna baadhi ya miji au ndoa Mke na mume ndani hawaongeleshani, wanaongeleshana labda kwa message. Anamtumia message, na kwa message. Au anaandika vikaratasi memo, anaweka, anatuma mtoto kupelekee babako, yeye kupelekee mamako. Hapo hakuna mawasiliano tena. Kwa nini? Kwa sababu uhusiano umekufa na umepelekea mawasiliano kufa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nikasema kwa wiki iliyopita ya kwamba ndio maana mahusiano ya boyfriend na girlfriend wote yanakolea sana, kwa sababu wana mawasiliano ya karibu sana. Hata uliza umekula nini, hata hela ya tumizi hajatoa. Eti unauliza umekula nini, umetoa hela ya tumizi. Umelala, umeamka, ewe. Lakini haya yote ni mawasiliano yanayofanya yale mahusiano yaweze kuzidi kukolea. Na ndio maana mzazi atasema atafanya nini, mchungaji utasema, utakemea, utafanya nini, lakini kwa nini? Kwa sababu tayari ambayo mawasiliano yamekoleza ule uhusiano, umejenga bondi ambayo sio rahisi kuivunja. Binti yuko tayari kunywa sumu, kijana yuko tayari atoroke nyumbani kwa sababu ya nini? Ya ka girlfriend, ka boyfriend ambako tayari wametengeneza bondi kutokana na mawasiliano. Jamani, simu hizi tuzitumie vizuri. Haya, twende pointi ya tatu.
Ili kuona kama Mungu anavyoona.
Ili kuona kama Mungu anavyoona. Kuna namna ambavyo Mungu anaona, lakini sisi tunaona kitofauti. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alivyo na sisi tulivyo ni tofauti. Tulisema kidogo wiki iliyopita kwamba Mungu ni roho, na kama yeye ni roho, anapozungumza na sisi anazungumza katika namna ya roho. Sasa kama tusipoelewa jinsi Mungu aliye roho anavyozungumza na sisi kwa namna ya roho, kuna namna tutashindwa kuelewa namna ya kuwasiliana naye. Na hayo mambo matatu ndio yanapelekea sasa tujifunze hili somo ambalo litatufungua kuweza kusikia na kuelewa hiyo sauti ya Mungu. Haleluya. Sasa wacha leo tuangalie kipengele kingine. Hapo nilikuwa natoa tu muhtasari kidogo, especially kwa wenzetu ambao hatukuwa nao. Lakini kusudi kupata mtiririko mzima, check YouTube hapo, hilo somo lipo kwa uzuri na ukamilifu wote. Sasa hapa tuangalie mambo ya kuzingatia ili sauti ya Mungu iwe wazi na dhahiri kwako. Mambo ya kuzingatia. Mambo ya kuzingatia ili sauti ya Mungu iwe wazi na dhahiri kwako. Ili kusudi sauti ya Mungu iwe dhahiri na wazi kwako, kuna mambo kadha wa kadha ambayo ni muhimu kuyazingatia. Jambo la kwanza ni kujenga na kudumisha mahusiano mazuri kati yako na Roho Mtakatifu. Kujenga na kudumisha mahusiano yako na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama ambavyo tunaposoma kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10.
Tasoma Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10, Biblia inasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Aha. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Na huyu Roho anayezungumzwa hapa ameandikwa kwa herufi kubwa, maana ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu, kuna mafumbo, kuna mambo ambayo kwa sisi hatuwezi kuyang'amua isipokuwa ni kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama ambavyo sisi kuelewa kwetu, sisi uhusiano wetu na Mungu, kuna mtu katikati hapa anaitwa Roho Mtakatifu, ili kusudi tuweze kuwa na mawasiliano mazuri kati yetu sisi na huyo Mungu. Huyu wa katikati lazima tuwe na mahusiano naye mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Somo la Roho Mtakatifu limefundishwa sana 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 hapa. Kwa hiyo nina imani hapa sitakuwa na kazi kubwa ya kueleza kwa habari ya Roho Mtakatifu. Kama ambavyo kwenye habari ya boyfriend na girlfriend kuna watu ambao kidogo hapa ni wazito. Tunaelewana eh? Si unakumbuka enzi zile, sio sasa hivi lakini tumeshaokoka najua miaka hiyo namaanisha. Kidogo hapa kuna watu wengine wanaume wazito. Sawa? Tunaelewana? Kwa hiyo kusudi apeleka ujumbe upande wa pili, kuna mtu katikati anaitwa posta. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Hapo nichunia kama vile hamjui, yani kama mjui yani.
Keo
Kuna mtu pale katikati alikuwa anaitwa posta kwa ajili ya kupeleka ujumbe upande wa pili. Sasa ukibugi wewe mtuma ujumbe ukakorofishana huyo posta, bwana kule tayari mambo yameshavurugika. Sasa na ndivyo ilivyo hapa. Aliyepo katikati yetu anatupelekea hoja zetu ni Roho Mtakatifu, na huyu Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kutuombea kwa namna ya kuugua kusikoweza.
tamkwa.
Kwa hiyo tukimkaribisha Roho Mtakatifu, tayari kwa Mungu mawasiliano yetu yanakuwa yamemisa. Kwa hiyo sasa, katika kuisikia na kuielewa sauti ya Mungu, lazima uhusiano wetu na Roho Mtakatifu uwe hivi. Sawa? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jambo la kwanza kuzingatia ili kusudi kuisikia na kuelewa sauti ya Mungu ni kujenga na kudumisha mahusiano yako na Roho Mtakatifu. Kujenga na kudumisha mahusiano yako na Roho Mtakatifu. Na hatua ya kwanza ya kujenga mahusiano yako na Roho Mtakatifu ni kujaa Roho hapa. Kujaa Roho Mtakatifu. Kama hujajaa Roho Mtakatifu, chuchumilia hii kitu. Itakusaidia sana katika wepesi wa namna ya kusikia na kuelewa sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hiyo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kuongeza ufahamu. Kuongeza ufahamu kwa kujifunza juu ya viashiria vya mawasiliano kati yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ona angalia mtu mmoja hapa ninayemudu. Ninayemudu nani? Glory. Pointi imeangukia kwako. Glory, una simu, si ndio? Una simu. Kwenye simu yako ni nani wako unampigia sana kuliko wengine?
Eh? Ah. Sawa. Haya. Wacha niangalie nani mwingine. Dada sana. Wewe umesogea karibu hapo nimekuona. Sasa hebu niambie sasa. Wewe ni nani kwa simu yako waga unaongea naye sana? Mzee kiongozi. Sawa? Ambaye huwa anaongea naye sana yule jamaa aliyekuwa amesimama hapa. Tunaelewana? Huyu katika mawasiliano yake ya kwenye simu huwa anaongea sana na huyu jamaa aliyekuwa amesimama hapa. Kwa nini? Kwa sababu kuna uhusiano alionao kati yake yeye na huyu jamaa. Huyu jamaa aliyekuwa amesimama hapa, nyinyi mnaweza mkaona tu ni jamaa fulani mirefu mirefu hivi, limevaa nguo ya batiki batiki sijui na nini, hapo wengine kama tulielewe sisi tumekiona tu leo hapa. Lakini yeye analijua vizuri huyu. Unaelewa? Kwa habari ya kula aleje, lazima kama iko mbali anapiga simu. Kuna sababu inamfanya kupiga simu. Hasa wewe kama huna hela ya kula utampigia huyo jamaa kweli? Eh? Kwanza namba yake hauna, si ndio? Lakini kipi kinachofanya huyu Sara kumpigia huyo jamaa? Kwa sababu ya uhusiano uliopo kati yake yeye na huyo bwana. Na ndio maana kati ya watu wanaohusiana nao sana ni yeye. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Sasa katika kuongeza ufahamu juu ya viashiria vya mawasiliano yako na Mungu na hata kwenye simu, katika huyo mtu ambaye wewe unaongea naye sana, utakuwa unajua kabisa kwamba nikitaka kumpata nipige muda fulani mpaka muda fulani. Ukipita hapo sitampata kwa wakati. Yamkini muda huu atakuwa amelala, si ndio? Yamkini muda huu atakuwa machungani, sawa? Yamkini muda huu yuko busy kwa ratiba za kazi zake, hatapatikana. Halafu kuna watu ambao ni wazito kwenye meseji. Unaweza ukatuma meseji asubuhi ikajibiwa usiku, si ndio?
Ndiyo.
Na sio kama kufanya makusudi, yaani yeye tu by nature ni wa hivyo tu. Utamlaumu sana, utamsema sana, lakini tuma meseji tena mpaka usiku. Kwa nini? Kwa sababu na yeye ndio alivyo. Kwa hiyo ukijua kwamba huyu mwenzangu ambaye nawasiliana naye sana kwenye meseji ni mzito, basi usijisumbue hata kununua bando la meseji. Ununua la dakika, wewe mpigie.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lakini kuna watu wengine kwenye meseji, bwana, kama ana simu ya kitochi, utakuta batani hizi zimeshachumbuka zote. Anapokaa
Hata angalii na akosee.
akosei nini? Na yeye ndivyo alivyo. Yaani yeye ni bora akose bando la dakika, lakini asikose meseji. Na yeye ndivyo alivyo. Kwa hiyo ukimjua mtu unawasiliana naye mara kwa mara, namna nzuri na nyepesi ya kuwasiliana naye kivipi itakuwa rahisi na wala haitakusumbua. Kwa hiyo ndio hapo tunatakiwa kuongeza ufahamu juu ya viashiria vya mawasiliano ya kwako wewe na Mungu. Tukifika kwa mbele tutaelekezana namna mbalimbali ambavyo Mungu huwa anazungumza na watu. Lakini kwenye hivyo kuna ambavyo kwako vitakuwa ni vyepesi zaidi Mungu kuzungumza na wewe. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unatakiwa kujifunza sana sana. Kwanza wewe mwenyewe na Mungu wako, kuna namna gani nyepesi ambavyo unaweza kuwasiliana naye. Haleluya.
Amina.
Wangapi wako wanaota ndoto hapa? Ndoto ni moja ya njia ambayo Mungu huwa anazungumza. Na sio kila ndoto. Tukifika huko tutaelekezana vizuri. Lakini Mungu hazungumzi tu kwa njia ya ndoto. Kuna namna zingine pia. Sasa na kuna watu amini usiamini waga hawaoti kabisa. Yaani ukisema mimi nimeota hivi na hivi na kushangaa, kuota ndio nini? Wapo. Sasa Mtu kama huyo ukimfundisha namna ya kuongea na Mungu kwa njia ya ndoto, umempoteza. Sasa ndipo hapo pa kujifunza kati ya kwako wewe mwenyewe binafsi na Mungu, kuna namna gani nyepesi ambavyo huwa mnawasiliana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa na namna mojawapo ya kuongeza ufahamu juu ya viashiria, tunaanzia hapo kwenye somo. Na kama ulikuwa kwenye Roho Mtakatifu pale, utakuwa yani unapata, yani ni mwendelezo wa kile kitu. Haleluya. Kwa sababu kwenye kusikia sauti ya Mungu, Roho Mtakatifu hakwepeki. Hakwepeki, hakwepeki. Sasa kwenye kujua viashiria na namna kuongeza ufahamu na viashiria vya jinsi Mungu anavyozungumza na wewe, kuna ndugu mmoja anaitwa Samueli. Huyu Samueli kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9. Kuna ambaye anahitaji Biblia huko? Ya kuazima, lakini sio kuchukua jumla. Ina upako, shike vizuri. Asante. Samueli wa kwanza.
Nitasoma Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9.
Ndio.
Biblia inasema, kwa hivyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kati ya watumishi ambao walipatikana kwa mkono wa Mungu ni pamoja na huyu ndugu Samueli. Samueli alipatikana kwa mama aliyekuwa tasa. Nikisema tasa tunaelewana? Kwa mama aliyekuwa hazai. Baada ya maombi ya nguvu ya mzigo, huyu kijana Samueli akapatikana. Na mama yake akaweka nadhiri kwa Mungu ya kwamba ukinipatia mtoto, na sio tu mtoto, mtoto anataka awe wa kiume, nitakupatia awe mtumishi wako. Na baada ya kumpata huyu Samueli, hiyo nadhiri huyu mama Hana akaitimiza, akamkabidhi madhabahuni kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani kama vile ambavyo unaweza ukasema kwamba bana, kwa jinsi ninavyosumbuliwa na huu mguu, Mungu akiniponyesha huu mguu, mimi nitamchongea kibubu kwa ajili ya kutolea sadaka. Alafu Mungu akakuponyesha mguu, ukatuletea kibubu cha sadaka. Sasa na Samueli alitolewa namna hiyo. Yaani kama vile kibubu kikienda kanisani kwamba kika kanisani. Na yule mtoto akatolewa kanisani akawa wa kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo huyu kijana amekulia kwenye mazingira ya kanisani. Huko, yani ndio maisha yake. Na amekuwa akilelewa na kufundishwa huko kanisani. Lakini ulipofika wakati wa Mungu kusema naye, alihitaji shule. Hebu sema alihitaji shule. Alihitaji shule. Kwa hiyo kama huyu ambaye alitokana na mkono wa Mungu na ili kusudi Mungu aseme naye alihitaji shule, je, wewe na mimi? Wengine tulipatikana kwa waganga kienyeji humu ujue. Wengine tulitokana na mizimu ya mababu huko, tuenda kuombea kwenye mamibuyu na mamikuyu huko. Haleluya.
Amen.
Lakini kwa neema ya Mungu tumepatikana. Wengine tulipatikana kwa mama zetu kuchepuka huko. Lakini hatujui. Lakini ndio tupo tayari hivi. Lakini yote kwa yote tumepatikanaje? Mungu mwenyewe anajua, lakini tumekuja kwa kusudi maalum.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kama huyu ambaye alipatikana kwa mkono wa Mungu, amekulia madhabahuni, amelelewa na kufundishwa, alihitaji mafundisho na maelekezo jinsi ya kumsikia Mungu. Je, wewe na mimi? Na ndipo hapo unakuta watumishi wamekuwa wanatuongopea.
Bwana amesema, Bwana ameniambia, lakini kumbe ni mawazo tu ya kwake, au kuna kitu tu anakitaka kwetu, anatuambia Bwana, Bwana anamsingizia wala hayupo, wala hajasema naye. Haleluya! Sasa na tutajifunza, yani natamani usikose hili somo, yani usikose upuuzi wa uongo uongo na manabii huko, yani mwenyewe utafunguka akili, yani akili ya kawaida wala sio akili ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa tunaona huyu Samueli, wakati umefika sasa, Mungu anataka kuanza kumtumia katika utumishi ambao amemwitia. Na ndipo hapo tukirejea kwenye utumishi, kuna wakati wa kuanza kutumika, sio tu kurupuka umehemuka tu Na hata huyu mtoto Samueli hakukurupuka tu kuanza kutumika, ni Mungu mwenyewe alisema naye ya kwamba sasa ninataka uanze kunitumikia kwa namna moja, mbili, tatu. Na hapa ikawa ni siku moja huyu dogo Samueli amelala na Mungu akamsemesha, na alivyomsemesha yeye akajua ni babu yake anamzungumza naye, kwa maana ya yule kuhani aliyekuwepo pale hekaluni aliyekuwa akiitwa Eli, kuhani Eli. Akajua ni mzee Eli anamuita, akatoka moja kwa moja kwenda kwa Eli, akamwambia, mzee, unaniita? Mzee akamwambia, hapana, mimi sijakuita. Kijana akarudi kwenda kulala. Wacha nikusomee kuanzia mstari wa kwanza upate mtiririko mzuri. Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana. Palikuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akamwita nani? Akamwita Samueli. Samueli naye akasema, mimi hapa. Kwa hiyo sauti ameisikia, lakini je, ameielewa? Mstari wa 5. Akamwendea Eli kwa haraka. Amesikia sauti, Mungu amezungumza naye, lakini hakuielewa, na badala yake anaenda kwa mtu mwingine ambaye hajamuita, ambaye ni Eli. Akamwendea Eli kwa haraka, akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli, akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Mara ngapi hiyo? Kwa hiyo Mungu anamwita, anaitika, lakini anaenda kwa Eli. Na ndivyo hivyo, kuna namna nyingi Mungu amezungumza na sisi, lakini hatujafanya yale ambayo Mungu ametuambia, na badala yake tumefanya vitu vingine tofauti. Kwa nini? Tumesikia lakini hatujaelewa. Haya, mstari wa 7. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado. Kwa hiyo na sisi kuna kiwango hatujamjua Bwana bado. Kuna kiwango hatujamjua Bwana bado. Na ndio maana akisema tunafanya tofauti, tunasikia lakini tunafanya tofauti na anavyosema. Kwa nini? Kwa sababu kuna kiwango hatujamjua Bwana bado. Mstari wa 8. Bwana akamwita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemuita yule mtoto. Kwa hiyo mpaka mara ya tatu huyu mtumishi Eli na yeye hajagutuka ya kwamba anamuita ni Mungu. Badala yake anamwambia, mimi sijakuita, nenda kalala.
Sasa imagine angelikuwa anaenda kwa mganga wa kienyeji, angepewa maelekezo gani? Unaweza kupata picha? Angeenda kwa wanadamu wengine tofauti na mtumishi Eli, angepata maelekezo gani? Na angeyafuata, kwa sababu Eli alimwambia nenda kalale, akaenda kalala. Angemwambia nenda nje, angeenda nje, si ndio? Kwa hiyo kuna maneno na maelekezo ambayo Mungu ametupa, lakini tumesikia hatujaelewa, na badala yake tumepewa maelekezo ya jinsi ya kufanya tofauti na vile ambavyo Mungu alivyotaka tufanye. Mstari wa 9. Kwa hivyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake. Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Na ndipo hapo Mungu anaanza kutoa maelekezo kwa Samueli. Kwa hiyo kuna namna nyingi ambavyo Mungu amesema na sisi, lakini tumeenda kupata maelekezo mahali pengine, na kutokana na maelekezo ambayo tumepewa ni tofauti na sauti ya Mungu tuliyosikia, tumefanya tofauti na vile Mungu anavyotaka tufanye. Lakini kwa neema ya Mungu ametuletea hili somo hili. Hili somo hili. Hili somo hili ambapo litatutoa sasa kuacha kuwafuata wakina Eli na kutuambia twende turudi tukalale, na badala yake tutasema ambalo Bwana anavyotaka tufanye, na kutokea hapo kuna hatua tutasogea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kutokea kwenye hili somo, yani mimi kuna vitu vingi sana najifunza. Yaani kuna vitu vingi sana najifunza. Hili somo tumelianza Jumatano iliyopita. Jumanne kuna mama mmoja alinipigia simu. Huwa tunawasiliana naye mara moja moja sana. Lakini amenipigia simu, amepiga simu mara kadhaa. Na mimi nikiwa kwenye mishe zangu kule, mama anajua kupatikana kwangu mtihani. Nikakuta miss call line kadhaa amenitafuta. Baadaye nikaja nikamtafuta. Akaniambia, mtumishi, kuna ndoto nimeota. Hiyo ndoto inasema 1, 2, 3, 4, 5. Hebu nisaidie, ina maana gani? Sawa. Na mimi nikamwambia sawa, nipe muda na mimi nimuulize aliyekupa hiyo ndoto ana maana gani. Haleluya. Jumatano kesho yake ndio tutakuja kuanza ile somo. Na nikamwomba Mungu anipatie maana ya hiyo ndoto. Kesho yake Alhamisi nikamfungia safari mguu kwa mguu, nikamtimbia. Nikampelekea majibu ambayo nilipewa. Sasa usitake ubuyu kwamba alikuwa inasuje. Kama nao utakuwa na kwako unakataa kunishirikisha, karibu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Jumapili iliyopita kuna mama mmoja tulikuwa tunaomba naye hapa. Alisikia sauti inampatia maelekezo, na hiyo sauti anasema yeye anayemwambia ni Yesu. Wewe unamsikiaga tu Yesu. Sasa yeye Yesu yake alikuwa anazungumzia hapa. Yesu anazungumzia hapa, sauti mpaka huku. Na huyo Yesu anampatia maelekezo. Halafu Yesu anasema kwani utapinga? Sio kwamba jamani. Yesu akamuelekeza kila kitu akanafuata. Akamwelekeza mpaka kuchoma nyumba, akachoma. Yesu amesema, wewe unamgomea Yesu, wewe unamgomea Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa natamani na wewe hili somo lisikupite, ili kusudi sio kukutana na Yesu akakwambia kuchoma nyumba na ukachoma. Tunaelewana? Unaweza ukagutuka kwa sababu una akili timamu, lakini Yesu tayari akishaingia akatia mguu ndani, utafuata, utakuja kustuka tayari umeshaharibikia vibaya. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo natamani na wewe usikose.
Na sio tu kukosa, ufuatilie hatua kwa hatua na uyafanye haya ambayo tunaelekezana hapa, ili kusudi yale ambayo tumeharibu mara nyingi sana yasije yakatokea tena na sisi. Kama ambavyo tunaona huyu Samueli anapata maelekezo kwa mtu tofauti na anafanya tofauti, na ndivyo ilivyo kwenye maisha yetu. Tumefanya makosa mengi sana. Yaani baada tu ya kuokoka, jambo la kwanza unatakiwa ujue ni kwenye kuisikia sauti ya Mungu hapa. Ukimisi hapa, na ndipo hapo hizi huduma na imani potofu zinapoingia, kwa sababu utapelekwa kwa kuwa hujui na unafikiri ndio Mungu anaposema, kumbe sivyo. Utaletewa ndoto, utaletewa maono, sauti ya wazi na kila namna ambayo itakujengea imani ya kwamba kweli ni Mungu anasema, kumbe sivyo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi tukiulizana tu kuna kaswali kamoja nakapendaga sana, nakapendaga sana. Kaswali kamoja nakapendaga sana. Na ndio mimi nikauliza sana. Wangapi mmeolewa na kuoa humu ndani? Sawa. Hivi tuulizane. Wewe huyo aliyekuoa na uliyemuoa ulimpata wapi? Mimi maandiko yananiambia kwamba mke mwema, mume mwema anapatikana wapi?
Tulikutana kwa Bwana.
Okay, mimi na wewe tuulizane. Mimi mke wangu na wewe mume wako na wewe huyo huyo. Wewe mliwapata wapi?
Tulikutana duniani
Okay, na maisha yenu yanaendaje? Ndoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe biashara unaoifanya, nani alikwambia ufanye hii biashara? Halafu unasema biashara ngumu, biashara ngumu. Mungu amekupa biashara, halafu kweli biashara iwe ngumu? Inawezekana? Okay, mimi sikatai kwamba kuna sometime biashara inakuwa hivi, inakuwa hivi. Kuna wakati inashuka, inaenda, unapata hasara kidogo, lakini ukija kutafuta ile average lazima kuna progress. Sawa? Na hata kwenye ndoa sio kwamba ndoa zote ni perfect, yote ziko yani raha tu, raha tu. Hata kwa wachungaji huko japo siko sana, lakini yani unanielewa lakini tukitafuta ile average ikoje? Bwana Yesu asifiwe. Je, hiyo sauti ya kufanya hayo maamuzi nani alikwambia?
ni hemu.
Mimi siamini Mungu akwambia ufanye biashara fulani halafu hiyo biashara iwe ngumu au iwe mbaya. Hapana. Na pengine Mungu kama ni mbaya, pengine generally atakubadilishia biashara, si ndio? Lakini hawezi kubadilishia mke wala mume. Hiyo hapana. Sasa tunajikuta maisha yetu tumeyatengeneza kwa kukosa ufahamu au kwa kufanya maamuzi tofauti na maelekezo ya Mungu, na yametupeleka mahali ambako siko. Na kuna mahali yamkini tumesogea, tumeenda mbali, hatuwezi tukarudi. Kuna pengine maisha yetu kuna namna yameshaharibiwa, hatuwezi tukatengeneza tena. Sasa natamani tusizidi kuharibikiwa zaidi. Kama tumeharibikiwa kwenye biashara imetosha, tusiharibikiwe kwenye ndoa. Kama tumeharibikiwa kwenye ndoa imetosha, tusiharibikiwe kwenye biashara. Kama tumeharibikiwa kwenye hili imetosha, tusiharibikiwe na zaidi ya hapo. Lakini itatokana na kuelewa kwa kuisikia na kuelewa sauti. Hatutafanya makosa tena. Sawa? Na wale ambao tumebugu, tumebugi hivyo hivyo. Na Mungu ni mwaminifu, atatusaidia, tutavuka salama. Tutavuka salama. Tutavuka salama.
Amen.
Tutavuka salama. Okay. Sasa ukisoma habari ya Rutu, nimezungumza kidogo pale. Rutu alikuwa nani yake na Ibrahimu? Mama mchungaji usijibu. Rutu alikuwa nani yake na Ibrahimu? Mpwa. Wengine mkwe. Si ndio nimesikia mkwe wapi? Mpwa. Kwa maana Binamu, wengine mjomba, wengine binamu. Eh? Rutu alikuwa mtoto wa nani yake na Ibrahimu? Pengine tuanzie hapo. Rutu alikuwa mtoto wa nani yake na Ibrahimu? Ah, kaitafute na okay, wacha nikuwekee tu hivi. Rutu alikuwa ni ndugu na Ibrahimu. Hapo utaitafuta alikuwa nani? Yaani kupatia kama hivyo. Fungua hata Biblia basi nayo kidogo. Upate sababu ya kutafuta Biblia, sawa? Eh? Sasa baada ya kutembea na kuishi baada ya babake na Rutu kufariki, anakabidhiwa majukumu ya kumlea Ibrahimu huyu mtoto, na anatembea naye, anaishi naye. Inafika mahali Mungu anambariki Ibrahimu, anakuwa na mali nyingi, na huyu mtoto Rutu naye anakuwa na mali nyingi. Inafika mahali zile mali zinataka kuwafarakanisha. Ibrahimu anamwambia kijana, wewe chagua utakuelekea, aidha huku, wewe ukienda huku mimi nitaenda huku, wewe ukienda huku mimi nitaenda huku. Bwana Yesu asifiwe. Na Rutu kwa jinsi alivyoona mahali kule kwenye bonde la nini? Bonde la wapi? Mama nisaidie, bonde la wapi?
Bonde la kulishia lenye
Ilikuwa ni wapi? Sodoma. Sawa?
Sodoma.
Sodoma. Kule kwenye bonde la Sodoma akaona kuna majani mazuri yanameremeta, malisho yaliyonona kwa ajili ya mifugo yake, na aliteremka kule. Lakini huyu Ibrahimu akabaki mahali ambapo kwa macho ya nyama yanaonekana hayana ustawi. Lakini baada ya muda mifugo ya Ibrahimu ilistawi na kunona zaidi. Na huyu Lutu alikwenda kule, na ndiko huko kutokea sakata la kuchomwa kwa Sodoma na Gomora.
Gomora.
Na ndipo hapo Mungu anaachilia malaika kwa neema kupitia Ibrahimu kumtoa Lutu pamoja na mke wake na watoto wake. Tunaelewana? Lakini kilichompeleka Lutu kwenye lile bonde ni macho ya nyama. Ni macho ya nyama. Ni macho ya nyama.
Ndio.
Kuna vitu vingi sana tunafanya maamuzi kwa kutumia macho ya nyama na wala sio macho ya rohoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lakini baada ya muda unakuja kusikia, bwana, hapa niliingia choo cha. Hapa niliingia cha. Lakini ni nini? Macho ya nyama ndio yalikuelekeza. Tayari ile kucha yako imeshaharibika. Na kuna namna huwezi ukarudi tena. Inabidi ukomae kike, ukomae kiume, mambo yasonge. Sasa Rutu na yeye ilifika mahali mbeleni aliharibikiwa na mpaka mke wake akageuka kuwa nguzo ya chumvi. Lakini kilichomponza kwenda kule ni macho ya nyama. Sio kila biashara unayoiona wenzako wanafanya na kufanikiwa ukaingia tena kwa mikopo ya wanyonya damu. E bana we, nyumba itaenda ujue. Ukimwona jirani yako anafanya biashara inaenda, muulize Mungu kwanza. Je, na wewe ufanye? Ukiona vijana zako wanaona kuolewa fasta fasta, usiende pupa. Uliza kwanza ni wakati wako. Tatu na nini? Bwana Yesu asifiwe. Tusifanye vitu kwa macho ya nyama. Rudi hapa kwenye kusikia na kuelewa sauti ya Mungu, na mambo mengi yatakuwa shwari. Kuna watu wengi wameharibikiwa baada ya kuingia kwenye biashara fulani. Walipoona biashara fulani inalipa, wana mwana zaya anauza mkaa pale, mambo yanaenda. Ndio wanasema biashara ya mkaa kumbe inalipa. Ndio naingia mkenge. Ile siku ya kwanza umeleta booster zako tatu, umeuza siku tatu zimeisha, unasema bana biashara ndio hii. Tena kapikipiki kako kazuri kama kakasea au ka French pale. Umeingia porini mwenyewe kupata mkaa, unakuja na booster zako tano umelima nazo. Unafika hapo unakutana na mali asili. Wanakubeba wewe. Kapikipiki yako kusombea maji kameenda. Na wewe umeenda.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na ndipo Ukiona kwa mwenzako kinaenda na wewe ukakimbilia. Haleluya. Haleluya. Hakikisha kweli hii ni sauti ya Mungu na maelekezo ya Mungu. Kama hauna hakika, tutaelekezana huko vizuri, ili kusudi unapokuja kufanya maamuzi kweli kweli unajua kwamba hii ni sauti ya Mungu. Kuna yani si nisemeje, yani mpaka maneno nikosa. Lakini ujue tu kwamba hapo kwamba ni Mungu kabla kufanya maamuzi yoyote ambayo yatatengeneza picha yako hapo ulipo. Sasa wacha tumalizie pointi ya mwisho. Wacha tumalizie pointi ya mwisho. Katika mambo ya kuzingatia hii sauti ya Mungu iwe wazi na dhahiri kwako. Jambo la mwisho la tatu ni kujua kutofautisha sauti ya Mungu na sauti zingine. Ujue jinsi ya kutofautisha sauti ya Mungu na sauti zingine. Kujua kutofautisha sauti ya Mungu na sauti zingine. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 10.
Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 10, Biblia inasema, yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana.
Yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Kwa hiyo duniani bwana kuna sauti nyingi kweli kweli. Sawa? Hebu unajua muda mwingi nimeishi na kuku sana. Kuku na nafahamu kwa sehemu kubwa. Kuku ana sauti tofauti tofauti. Kuna sauti kuku akilia unajua kuna hatari. Kuna sauti akilia unajua anataka kutaga. Kuna sauti akilia unajua anataka kuatamia. Kuna sauti akilia unajua ni hiki. Umeona? Zote ni sauti za kuku. Lakini kuna namna anavyolia ina maana tofauti. Kwa hiyo hata sauti ambazo tunazosikia sisi zina vyanzo vingi na zina maana nyingi. Wewe unaweza kumuona mbuzi au ng'ombe anapiga tu kelele huko, lakini kwa mbuzi mwenzie ina maana. Sawa? Sasa natamani kipengele nikimalize hiki cha mwisho kwa haraka tu. Kuna vyanzo vikuu vitatu vya sauti, tuseme vinne. Cha kwanza ni Mungu. Sawa? Mungu anazungumza na sauti. Sasa hiyo sauti ya Mungu tutaiacha tu kiporo leo, tutakuja kuiendeleza wiki inayokuja. Lakini zaidi ya sauti ya Mungu kuna sauti za wanadamu. Sauti za wanadamu. Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 22. Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 22. Kuna sauti ya mwanadamu hapa ambayo kwa macho ya watu ilionekana kama ni sauti ya Mungu. Aliyefika Matendo 12:22.
Matendo sura ya 12 mstari wa 22 inasema, watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu.
Kwa mimi hapo. Hii ni habari ya mtu mmoja Herode. Alizungumza, na kwa namna alivyozungumza watu wakaona kana kwamba huyu ni Mungu amesema, lakini kumbe ni mwanadamu na wala sio Mungu.
Na ukiendelea kusoma hapo mbele, huyu jamaa Mungu alimuua. Nasemaga Mungu wa huruma, eh? Mungu mpole. Ukimzingua Mungu anakuua kweli. Amri anakuua kweli. Kwa hiyo huyu jamaa alijitwalia utukufu na heshima ya Mungu na Mungu alimuua. Sasa kuna mambo mengi ambayo tumeyafanya na kuwachukulia maamuzi kwa maelekezo ya wanadamu, kwa sauti za watu, kwa ushauri wa wanadamu, lakini sio kwa maelekezo ya Mungu. Na hayo ndio yanatupelekea kutufikisha hapa tulipo, kwa uzuri au kwa ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yetu tunayoishi ni matokeo ya taarifa na sauti ambazo tumezisikia huko nyuma. Haleluya. Ukirudi nyuma miaka 20, 30 au 10 tu nyuma, kulikuwa na madera jamani. Madera yalikuwepo? Hayakuwepo. Lakini haya madera yalitokea wapi? Kuna mahali, kuna sauti zilituambia kuvaa madera. Sasa sijamaanisha kwamba madera ni mabaya, maana nyinyi hamkosi kubadilishia mambo. Lakini ninachomaanisha ni kwamba kuna namna ya maisha ambayo tunayoishi ni taarifa ambazo tumezipokea kwa macho, kwa masikio na namna zingine, lakini sauti ndio zimetuelekeza. Biashara unayofanya kuna mahali uliona inafanyika. Biashara unafanya kuna mtu ulimwona anafanya au alikushauri kufanya hiyo biashara. Zai, kwani ni wa kwanza kufanya biashara ya mkaa? Na wewe ulitoa wapi? Na kuna mahali uliona inafanyika, si ndio? Au ulipokea ushauri mahali, lakini utapata faida au hasara kutokana na hiyo taarifa uliyoipata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hicho ni chanzo kimoja, sauti za watu wanaokuzunguka. Haya, na hata kwenye kuona kuolewa huko kuna taarifa umezipata kwa shangazi, kwa mjomba, kwa shosti, kwa shoga, kwa nani, kwa mama, kwa baba, hivyo kinachoendelea ni wewe unakijua. Haya, chanzo cha pili cha sauti ni shetani. Unamjua shetani au unamsikiaga? Ehe. Sasa shetani naye waga anazungumza. Na anazungumza kabisa. Sasa kama wewe unajiona wewe unaokoka sana, umeokoka sana, shetani hawezi kuzungumza na wewe, alizungumza na Yesu sasa. Yesu mwenyewe, Yesu Mungu huyo unamjua. Shetani alizungumza naye. Mathayo 16:23. Tusome Mathayo 16:23 kwanza. Hapo ni shetani akisema ndani ya Petro. Na Yesu akagutuka, huyu sio Petro, ni shetani yuko ndani ya Petro. Aliyefika tusome hapo Mathayo 16:23.
Nasoma Biblia inasema Mathayo 16:23. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
Sasa hapa unaona Petro aliyekuwa akiishi na kula na kupiga stori na Yesu, shetani ameingia ndani yake na anamletea habari Yesu za mashauri na maelekezo fulani fulani, kama ushauri tu wa kawaida, kama ambavyo unaweza kuongea na mdogo wako na kaka yako na jirani yako na shoga yako, mnaelekezana mambo tu ya kawaida, lakini kumbe sometimes shetani anaweza kaingia ndani yake na akakuletea wazo ambalo likakuangusha, na wala sio yeye, ni shetani ameingia ndani yake akaleta kama wazo tu zuri, lakini shetani yuko ndani yake na lengo lake ni kukuharibia. Sasa shetani pia anazungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Shetani anazungumza. Na kama unataka kujua shetani anazungumza kweli, kama unahusika sana kwenye huduma ya deliverance, kuombea mapepo. Mapepo sio anaongea, si ndio? Sio anaongea. Tulikuwa Jumapili hapa, si unasikia mzee anasema. Unamwona wewe fulani anasema, ah, fulani hayupo hapa. Mimi fulani hivi na hivi na hivi. Unaona? Sasa kuna sauti za shetani pia zinakuwepo. Haya. Sasa Hapo tunaona Yesu, shetani akizungumza na Yesu. Na hii tunaiona Mathayo sura ya 4. Mathayo sura ya 4 mstari wa 5 na wa 6. Mathayo sura ya 4 mstari wa 5 na wa 6. Hapa shetani akizungumza na Yesu mwenyewe. Wewe unajifanya umefunga na unaweza kupiga mfungo wa 40 kavu, unazijua 40 kavu eh? Sio tatu, 40 kavu. Na shetani amekuzukia huko huko kwenye 40 kavu zako. Akaanza kukupigisha story. Kwa kutoka hapo kwenda kupiga 40 sasa tukatokea matatizo. Tuwasiliane kwanza, tupeane maelekezo. Watu wengine wana hasira au? Haya, aliyefika hapo.
Amen. Mathayo Mtakatifu 4:5-6.
Sawa.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiye mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Sasa huyu unaambiwa kwamba akamchukua, ni shetani akamchukua shetani akampeleka mpaka juu ya mnara na kuanza kumpatia maelekezo hayo. Na maelekezo anayompatia ni ya kutoka kwenye maandiko. Sio kwamba amejitungia. Kwa hiyo sio kila mhubiri au mtumishi anakuletea neno lililotoka kwenye maandiko ukafikiri kwamba ni Mungu anasema ndani yake. Yapime kwanza. Tunapimaje? Tutazidi kuelekezana. Sasa shetani anamwambia Yesu kwa habari zilizopo kwenye maandiko na zinapatikana wapi? Zaburi 91 mstari wa 11 na wa 12. Zaburi 9 mstari wa 11 na wa 12. Shetani ananukuu maandiko. Kwa hiyo haijalishi ni shetani, ni mtumishi, ni nani, hata kama ni mtumishi mimi hapa nikikuletea habari ambazo ziko kinyume na maandiko, bwana kimbia, kimbia, kimbia. Sawa? Chochora kabisa. Lakini uniombee, usiniache sasa. Haya, Zaburi 91 11 12.
Zaburi 91 11 12, Biblia inasema, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
12.
Nitaanzia 11. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, mkononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona haya maandiko shetani amenukuu. Shetani amenukuu wapi? Kwenye Biblia. Kwa hiyo mtumishi anatumia Biblia asikutishe. Shetani mwenyewe alitumia kutaka kumwangusha Yesu. Lakini Yesu kwa kuwa alikuwa na uelewa ambao leo hii anaupandikiza ndani yetu na sisi tujue na kung'amua. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumalizie pointi ya mwisho ya nafsi, kwamba chanzo cha nafsi, chanzo cha sauti. Tumeona chanzo cha kwanza ni mwanadamu, chanzo cha pili, chanzo cha kwanza tumesema ni Mungu, sawa? Mungu ambaye tumesema tutamzungumzia kwa sababu tutazidi kumzungumzia huko mbele. Lakini chanzo kingine cha pili tumesema ni mwanadamu, mashosti, wazazi na kila watu wengine wanatuzunguka. Lakini cha tatu tumeona ni shetani. Shetani mwenyewe anazungumza, anatumia maandiko. Haya, cha mwisho ni nafsi. Matendo 14:16. Matendo 14:16. Nafsi yetu sisi wenyewe, kuna mahali, kuna namna tunafanya maamuzi kwa msukumo wa kwetu sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwani Amina, nani amekwambia kufunga kilemba leo? Sio mwenyewe umefunga, si ndio? Sio kwamba amekuja mtu akwambia Amina, funga kilemba. Wewe mwenyewe umeamua leo bana, ngoja nifunge kilemba. Leo nafunga chekundu, wiki ijayo utafunga cha hivi, Jumapili natoka na dera hili, wiki ijayo natoka na dera hili, si ndio? Kwa kama unaamua kutoka na dera hili, kesho dera lile, na kuna maamuzi mengine ambayo unafanya kufanya hiki na kile wewe mwenyewe. Shetani hayupo, Mungu hayupo, jirani hayupo, ni wewe mwenyewe.
Kwa hiyo tutazidi kuyafafanua huko tunapozidi kwenda. Matendo 14:16 tumalizia hapo.
Ambaye zamani zilizopita aliwaacha mataifa yote waende katika njia zao wenyewe.
Njia zao wenyewe. Kwa hiyo hapo hapakuwa na mtu wa kuwashauri, sio Mungu, sio shetani, ila ni wao wenyewe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa kufikia hapo leo tunakuwa tumefikia ukomo. Nikusihi wiki ijayo usikose, wahi mapema saa 9, tuanze mapema, tuwe na muda mzuri wa kujifunza mahali hapa, na Mungu akubariki sana. Nimwombe Zai aombe kwa ajili ya kufunga ibada, na baada ya maombi ya kufunga kutoka kwa Zai, ambao wanahitaji huduma ya maombi watabaki kwa ajili ya maombi. Basi tufunge macho. Karibu Zai kwa maombi. Hiyo hiyo, hata kama tusiposikia Mungu anasikia. Amina. Amen. Basi Glory, nikuombe uombe kwa ajili ya sadaka